Umepajuaje hapa na umekuja kufanya nini?
Pita jamani, bila hata salamu.
Salamu ya kazi gani kwako? Kiti moto mkubwa wewe. Nipe jibu. Umepajuaje hapa?
Sijakuelewa na sijawahi kukuelewa, na usipokaa sawa nitakupa talaka 10 au zaidi.
Talaka 10? Hii makubwa, nipe hata talaka 200, maana kwetu sikuua wala sikufanya chochote. Tarudi nyumbani na nitaishi kwa raha.
Hayo ndiyo mawazo ya kila mwanamke wa Kitanzania.
Nitokee hapa, kahaba usiyokuwa na haya.
Ha? Kapeto mume wangu, umerogwa au? Mbona mimi sikuelewi jamani?
Nataka uniambie unaendaga wapi na unaendaga kufanya nini?
Kumbe hilo ndio linalokufanya uwe na hasira juu yangu. Sasa ipo hivi, naendaga kwa wanaume.
Unasemaje wewe bata?
Laki.
Ndio mimi.
Unajua leo nimefanya utafiti wangu ndio nimegundua kwa nini Watanzania wengi hawamiliki ndege.
Utafiti gani huo ndugu? Hebu nipe idea kidogo.
Hivi ndege zina breki?
Ya, ndege ina breki. Tena hakuna usafiri ambao una breki kuliko ndege.
Sasa kule angani kama ndege zina breki huwa zinakwaruza kwaruza wapi? Maana tumezoea gari kama gari unavyoliona hivi, sawa? Unakuta linakwaruza kwaruza hadi hivi ndo linakamata breki. Eh? Sasa kule angani bro.
Unajua unanifanya nacheka kwa sana. Ndege bwana kule juu, Mungu alivyo ajabu, inakwangua mawingu.
Hivi na uwanja wa ndege kwa Kiingereza unaitwaje?
Uwanja wa ndege kwa Kiingereza mimi nadhani unaitwa port. Sema kwa nini nikujibu?
Kwa nini nikujibu?
Ndege kwa Kiingereza inaitwa air. Uwanja unadhani utaitwaje? Unaitwa port. Ukiunganisha ndio maana inaitwa airport, yani uwanja wa ndege. Hapo bila shaka tuko pamoja.
Uwanja unaitwa ground. Sawa? Ndio maana uwanja wa nyuma unaitwa background.
Bwana unanifelisha. Ground ni mbele. Kwani ukisema underground maana yake nini?
Blaki, acha kuchekesha walionuna bro. Alafu kumbuka umeshakuwa mtu mzima. Underground ni wasanii chipkizi.
Wewe acha kunivuruga. Mwanzo umesema ground ni uwanja. Ndio maana ukasema kuna background. Tena underground chipkizi wasanii. Wewe unanivuruga ujue.
Kwa sababu wasanii chipkizi huwa wanapiga mazoezi yao uwanjani, sio stejini kama unavyowaona wasanii wakubwa wakubwa akina Baba Levo. Alafu usiwe unawafananisha wasanii wakubwa kama Baba Levo na wasanii wadogo wadogo kama akina Diamond hawa. Wewe unaona umri wa Baba Levo na umri wa Diamond vinalingana?
Acha ujinga bwana. Acha ujinga. Kwanza vile ondoka. Niletea upumbavu. Ule na akili bana.
Kila nikikaa
Mungu wangu we, Mungu wangu we. Yaani unaanza kujenga we mtoto we, nimeshala hadi nimechoka ni nini?
Yanafanya najutia, maana kuna mengi mimi nimeyapitia. Kila nikikaa najikuta ninalia, nami najiuliza hivi kipi kinaniliza? Ni mapenzi yanafanya najutia, maana kuna mengi mimi nimeyapitia. Kuna wenye nilimpendaga zamani, alinipa kila kitu toka moyoni, mwisho wa siku alinikimbia, nilibaki peke yangu minalia. Nilitaka kujiua kisa mapenzi, mama naye kaniambia tulia, tulia mwanangu tulia, utapata mrembo mzuri malikia, atakupa sifa zote za dunia, mwanangu utafurahia.
Tulia mwanangu tulia, utapata mrembo mzuri malikia, atakupa sifa zote za dunia, mwanangu utafurahia.
Sauti yako naisikia mama, ili nanibidi mvumilie sana, kilichonikuta sikutarajia mama, leo hii mimi najutia sana. Nilitaka kujiua kisa mapenzi, baba naye akaniambia tulia, tulia mwanangu tulia, utapata mrembo mzuri malikia, atakupa sifa zote za dunia, mwanangu utafurahia.
Nitasubiria tu na mimi. Sawa mama, nimekuelewa. Hey. Sawa mama. Oh, lo, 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 lo. Oh, yeah. Nitapata mrembo mzuri malikia. Kweli kupenda kubaya nimeamini mimi. Nilimpenda mwanzo na alinisamini mimi. Kila kilichotokea sikuamini mimi. Moyo wangu unauma, nafsi yangu inauma, wapi nitapata mwingine mimi? Kweli kupenda kubaya nimeamini mimi. Nilimpenda mwanzo na alinisamini mimi. Kila kilichotokea sikuamini mimi. Moyo wangu unauma, nafsi yangu inauma, wapi nitapata